Vipi Tanzania? Mimi naitwa Nyua, nipo ndani ya Wide UDOM TV. Bwana, imekuwa kama kawaida yetu, tunatafuta zile kiki stories za wasanii, tunapiga nao story moja mbili tatu, wanatuambia wanafanya nini ama wanategemea nini. Bwana, leo tuko maeneo ya Carnival, tunakutana na msanii fani ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava hapa chuo kikuu cha Dodoma. Tunapiga naye moja mbili tatu, atatuambia muziki wake ukoje. Bwana, okay, bro, mambo vipi?
Kama kawa bro, inakuwaje?
Shwari tu, upo ndani ya Wide UDOM TV. Kwanza unaweza kuwapigia cheers ambao wanakutazama mpaka sasa hivi.
JJ, it's your boy WIZZY LAMER all the way from UDOM 9. Niko kwenye Wide UDOM TV today. Ciao.
Okay, nipo na WIZZY LAMER, msanii anafanya muziki wa Bongo Flava hapa chuo kikuu cha Dodoma. Na hisi kwamba nimekwambia tutakuja piga naye story moja mbili tatu, tutakwambia anafanya nini, na ukizingatia muda mrefu alikuwa ni legend kwenye muziki wa hapa chuo kikuu cha Dodoma. Okay bro, tunayo maswali moja mbili tatu na kidogo tunataka tujue na mashabiki zako muziki wako ukoje mpaka sasa hivi.
Ah, karibu karibu na kusikiliza bro.
Okay bro, tangu umeanza muziki wako unajua kuna mambo mengi umekutana nayo.
Sure.
Tunataka kwanza tuambie toka umeanza muziki wako, umeanza muziki wako mwaka gani na mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo umeshaifanya na zipo online zinafanya kazi vizuri?
Toka nianze mziki officially ni muda mrefu sana.
Yes.
Nakumbuka sijui toka form 1 huko naimba imba mashule shule na nini. Ya, ni historia ndefu tukizungumza hapa tunaweza tukakava kipindi chote. Lakini nimeanza kuingia studio officially 2014 nahisi. Wakati namaliza form 4 ndo nikaanza sasa kurekodi official. Then baada ya hapo harakati zikaendelea high school na nini huko tukahustle hustle nyingi mpaka tunakuja tunaingia UDOM napo tukaanzisha movement nyingi pia. Hivyo ukizungumzia kwenye song zangu, nyimbo ambazo zimekuwa official release ambazo mimi nimeparticipate zinaweza zikawa hata ni 10 zaidi. Video baadhi yao na zingine zilikuwa ni audio tupu, lakini kwa nyimbo ambazo mimi ninazo store asa ni nyingi sana, I can't count, ni nyingi sana sana sana.
Yeah. Okay, toka umeanza muziki wako mpaka sasa hivi na zaidi kwamba umetuambia una ngoma kibao na video tayari ushafanya. Na imani katika ngoma ulizonazo hizo kuna ngoma ambayo unahisi kwamba ikipigwa tayari unaona kama inamtambulisha Wizzy kwenye game la muziki. Naomba utaje kwamba ni ngoma gani hiyo na kwa nini unadhani kwamba ndio ngoma inayobeba kwenye list ya muziki yako ndio ngoma inayokubeba.
Ngoma hiyo ni ngoma ambayo nimeachia sio recently sana, ni 2019 mwishoni hivi.
Yes.
Watu nakuja kujiandaa kuingia mwaka mwingine wa kimasomo. Inaitwa Najipanga, yani nyimbo yangu ambayo mpaka sasa hivi link yake iko pale juu kwenye Instagram.
Of course hata ngoma imeshakutana nayo kwenye moja mbili tatu kwenye mafunzo hapa, nimekutana nayo na nimeweza nikakubali kwamba ni ngoma of course ambayo inazidi kufanya vizuri.
Yes.
Unaweza kutuambia umefanya na producer gani na imekost shilingi ngapi?
Ngoma nimefanya na Nazipapi, anatokea Kikuyu hivi, maeneo ya St.
Yes.
John. Kosti za audio ni kama 300,000. Video tulifanya lakini God ya kubless hivyo. Tulifanya na director fulani anaitwa Chaneno, ni director wa King Music. Hivyo tukafanya, haikuwa yani kuna baadhi ya shot hazikuenea za video vixen, kwa hiyo tukapotezea, ilibidi tufanye project nyingine kubwa. Si unajua katika game ya music class unahitaji ukue, kwa hiyo unapokutana na
Mzee toka umeanza mpaka sasa hivi. Muda mrefu hapa chuo kikuu cha Dodoma tulikuwa tukisikia kundi inaitwa The Icon.
Yeah, The Icon ipo.
Okay, kwa nataka kutupe story fupi kuhusu The Icon. Market tunatambua ni moja ya member The Icon. Na mpaka sasa hivi bado hatuja go ahead kwamba ni member au not. Ila tupe story kidogo, The Icon imeanzishwa mwaka gani, ilikuwa na list ya wasanii wangapi na mpaka sasa hivi.
Okay, The Icon mi sio msemaji mkuu for this time, lakini The Icon ipo, it does exist, ipo. Ya, tulianzisha 2017 wakati tuna join tu tukakutana na vijana ambao tunapenda harakati, mwanangu shout out Fox Beat, mwanangu Berioni, mwanangu sana, kuna mwanangu anaitwa Ziggy, mwanangu sana yani, kuna mwanangu anaitwa Trevor D Mwacha, kuna mwanangu anaitwa Jombi Kilaka, kuna mwanangu anaitwa ni miongoni mwa watu ambao tulikutana, idea zetu zikaendana, so ikabidi tuanzishe crew ambayo itatu ya. Lakini idea kubwa banda hapo katikati ilikuwa ni connection kati yangu mimi na Foxy ambao tulikuwa mara nyingi sana tunakutana. Yani nikizungumzia The Icon kama jina, wakati jina tunalitafuta nakumbuka ni siku ngapi tulikuwa crew nzima yani everybody ambao nimekutajia hapo kati. Nakumbuka tulikaa kama lisali moja tunatafuta jina tu. Those memories unajua. Tulikaa sana mpaka tukaja tukapata jina na mabrother zetu kina Ziggy kina nani. Hivyo tukapata The Icon. Tulitoa majina mengi sana. Lakini idea kwamba we have to join, we have to create something ambacho kitachotuunganisha pamoja. Yeah, ndio ilitokea between us.
Okay, kuachana na historia ya The Icon, najua kama ni the member of The Icon tayari kuna ngoma mshafanya.
Yeah, tushafanya nyingi.
Unaweza kutuambia ni ngoma ngapi ambazo zimekuhusisha wewe kama wewe kwenye muziki?
Okay, tukianza kabisa na ngoma ya kwanza au nyimbo ya kwanza ambao mimi nimeparticipate. Kuna ngoma inaitwa Hope ilitoka 2017 hiyo. Yeah, ilikuwa inazungumzia masuala ya giving hope to Watu ambao wamepoteza matumaini ya hivyo. Kuna ngoma pia ya nyimbo nyingine inaitwa You Are Mine. You Are Mine niliparticipate, nimefanya chorus, ngoma chorus na bridges hivyo katika uandishi pia nimeparticipate. Kuna nyimbo tena tukafanya inaitwa Sijaona 2018. Sijaona, ambao watu wengi ambao ni mwaka wa pili sasa hivi ndio kipindi ambacho wanakuja chuo.
Yeah.
Tukachia hiyo Sijaona, ilikuwa ni banger, sikufichi, ni hatari. Tukashoot na Kichupa hatari na director Berion.
Ilikuwa ngoma kubwa.
Hivyo hizo ni miongoni mwa ngoma ambazo The ICON kama The ICON ya The Crew. Pia kuna ngoma ambazo tukawa tunafanya sasa kama The ICON member fulani na fulani wanajoin wanafanya kitu, yeah.
Fulani collab.
Hata ni external, hata msanii wa hapa hapa UDOM au Tanzania wapi, tulikuwa tunafanya nyingi tu. Kuna ngoma inaitwa Mpokoloko ambayo ngoma ilitupeleka duniani sana na ndugu yangu Don Lico.
Of course ni ngoma mimi 18 za kuikubali.
Yeah, na ndugu yangu Don Lico ilitupeleka duniani sana kwa sababu kichupa pia kilikuwa kikali chini ya usimamizi wa director Berion na madesigner wakali sijai waona, DC Suma na Shaibu, yani ni watu amazing sana, na chini ya Kasiksi Creativity. Kwanza kabisa mi sio tegemezi, of course, sio tegemezi. Yako ni as a team tulikuwa tunategemeana, unajua. Sababu ambayo ilifanya mimi nisionekane kwa muda mrefu sana sio kwamba yani kwamba tuna ugomvi au na nini, yote ni brothers, we are brothers. Wanaume unajua hatugombanagi, kuna ile miisho inatokea na nini, sawa ya watu, hamna watu ambao ni perfect. Sababu ambayo imefanya mimi nisionekane ni binafsi, ni personal business. Unajua niliamua tu kutulia, sija participate kwenye mambo mengi sana, mengi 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 sana.
Ukizingatia zaidi ya mwaka mmoja. Show mwanzo nimeziona mimi The ICON toka imefika hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Nilikuwa nasikia kuna mmoja wao ambaye ni apatikana ambaye yuko kupanda, na juzi ndo nimekuja kuambia kwamba ni mmoja wa mtu anayehusika na The ICON. Kwa kidogo nikawa nimeshtuka, je, kwa nini alikuwa anatengwa? Ndo nataka nijue kuna ugomvi ama ndo lakini bado ndio endelea kudadavua vizuri.
Alo, mimi sikuwa natengwa. Alafu katika watu ambao ni wasumbufu, sikufichi na I have to confess. Yaani mimi ni miongoni mwa watu wasumbufu sana. Naambiwa kesho kuna show, lakini katika kile kipindi sio sasa hivi.
Yes.
Watu walikuwa hawaelewi. Mimi nilikuwa na personal reasons zangu ambazo zilikuwa zinasema I don't have to show off. Sihitaji kujionyesha, sihitaji kufanya kupanda kwenye stage yoyote. Sana sana nilikuwa tu na rekodi nyimbo na acha, na rekodi nyimbo nikawa nafanya na hustle nyingine out of campus, hivyo tunapeleka nyimbo media. Lakini kwa chuo nilikuwa sipandi kwenye stage yoyote na nini. Sikuwa kwamba natengwa au na nini, hapana. Show nyingi sana sana nilikuwa napoteza, mimi ndo nilikuwa nazingua of course. Lakini imefika time kwamba mambo yangu ambayo nilikuwa nafanya nisiwe sawa, nimeweka under control. Naweza nika control kila kitu, my time, masomo, business nyingine. Yeah, I have to do it.
Okay, kwa kipindi ambacho ulikuwa kimya, kipindi The ICON ana perform na uko kimya wewe. Je, kama imeweza kama cost imekupunguzia umaarufu chuoni, na kama unajua msanii ili uweze kuendelea lazima uwe unajulikana kwamba yes, tuna msanii anafanya kazi fulani na kazi yake tunaiona tunamuona. Wewe kama
Yeah, kwa kuna yani high cost kwa sababu historia haifutiki. Ukija unajua kuna mtu anaitwa Wizzy, kuna mtu graphic designer mtajua kuna mtu anaitwa Ziggy, Berion wanajua kuna mtu watu wa photographer wanajua kuna mtu anaitwa Berion. Hivyo beats wanajua kuna mtu anaitwa Fox Beat Mnyama. Si unaelewa?
yes.
Kilichoni cost sana sana ni kwamba image yangu ilipotea machoni kwa watu wengi. Alafu unajua sasa hivi nimekuwa kibonge kwa watu wengi. So hata director hapa aliniangalia sana ndio aje akanitaja, wewe si ndio Wizzy Lamar?
Umekuwa mtu mwingine tofauti uliopita.
Si unaelewa? Ya, nimerelax sana nikarudisha mwili afya kwa sababu hustle nazo zinakondesha.
Kwamba muda mrefu kakumisi.
Kwa hiyo kilichopoteza labda ni image, watu wanapata ideology. Wasanii wengi waliokuja katikati hapa walikuwa wanasikia jina, wanasikia nyimbo lakini hawamjui.
Amjui mtu amehusika.
Wakienda kwenye events hawanioni, si unanielewa? Ndio image ikawa imepotea. Lakini baada ya mimi ku stand up naonekana, watu ndo wana realize okay, kumbe ndo huyu.
Okay, bado tukiendelea kupiga story moja mbili tatu, unajua kwenye mziki wa Chuo Kikuu cha Dodoma hapa kuna wasanii wengi tofauti tofauti. Na waga kuna ile kugawa tuzo, msanii bora, msanii aliyefanya nini, sijui designer nini. Tangu umefika kuna tuzo ambayo ushawahi kuwania na ukapata, au kuwania ukaishia nusu finali, au ukawania ukaishia mwanzoni?
Binafsi tuzo ambayo niliwania willingly ni kitambo sana 2017 ambayo ndo nafika chuo kabisa for the first time.
The first time.
Alafu hata hivyo kipindi hicho nilikuwa naingia kama msanii wa kuchana, nilikuwa nachana by that time. Zilikuwa zinaitwa Uni Art kitu kama hicho, kitambo kitambo.
Yes.
Kwa hiyo baada ya hapo tuzo zingine zote nilikuwa kama unavyojua nilistop mambo mengi sana.
Stop muda mrefu.
Kwa hiyo nilikuwa sishiriki, ila juzi kati tu nikaona nimekuwa nominated kwenye tuzo kadhaa. Lakini nilikuwa siparticipate kwa sababu muda wangu ambao nilijiwekea my limit ilikuwa bado haijafikiwa. Kwa hiyo hamna tuzo ambayo ninayo, ila nina tuzo tu ya heshima kutoka moyoni mwangu kwa sababu naimba.
Okay, twende tukiachana na tulikuwa na story about The ICON na mambo ya tuzo, twende kwenye maisha ya muziki wako kutoka umeanza mpaka the line now sasa hivi.
Najua kuna mambo mengi ambayo na ndoto nayo yafanya. Ukitoka umeanza mziki wako mpaka sasa hivi, unaona mziki wako unakulipa na je, unaona mziki wako unasogea au mziki unabaki pale pale unafanya kwa sababu una kipaji?
Kitu ambacho mimi nashukuru Mungu, sikufichi. Nawaambia wote kitu ambacho mimi nashukuru Mungu, sifanye mziki kufanya fanya. Mimi mziki unanilipa na utanilipa, yani I believe in that. Kwa sababu kuna mafanikio ambayo na attain, kuna connection ambazo nazifikia.
Kupitia mziki.
Yani kuna vitu ambavyo navipata, yani as kwamba ningekuwa mtu wa kawaida, yani sifanyi chochote, ningekuwa sipati chochote. Hata katika muda ambao nilikuwa kimya, watu hawajui, nimetengeneza connection nyingi sana, nina connection Congo, nina connection Ulaya, nina connection hivyo, yani na watu ambao nawafanyia Watanzania wanaishi Ulaya, nawaandikia nyimbo Congo, hivyo tuna Congo wanaimba Kiswahili, nawaandikia nyimbo.
Mombasa. Na unaizungumziaje kwa mwenyewe?
Ni show fulani vya kinyama, mambo mazuri mengi yanakuja, nisije nikatoboa siri za watu, lakini mambo mazuri mengi yanakuja. Cha kuhamasisha tu watu watokee maeneo, ni Big Pub Kwedi, ni performance ambayo haijawahi tokea katika historia ya Dodoma kwa undergrounds, kwa sio kama undergrounds, sio watu ambao tupo katika level hii bado hatujatoboa. Pia kwa ground hii ya chuo bado haijawahi tokea performance inafanyika, wasanii wote wanaokuwepo ni quality, yani nimehakikisha kwamba ni wasanii wenye quality, performance yenye quality, yeah.
Okay, nilikuwa na msanii mwenyewe ambaye anakuambia kwamba mziki wake anaofanya mpaka the now tunafikia mwishoni, ameweza kuambia story yake. Wale mtu mimi ni nilikuwa na Blow mwenyewe amekwambia moja mbili tatu kwenye mziki wake. Bwana, keep watching Wide TV.
Sure.